Unacheka hata kama sijaanza kuzungumza, unacheka cheka.
Ah, unanifurahisha. Unajua mzee, kuna kitu kimoja kinanikumbusha. Yaani baada ya siku nyingi kupita pita, mzee wangu leo unaniita.
Naona hata siku napita uzito kushika, maana sijui niseme nini mwanangu Juliet.
Eh? Mhm. Naam, niambie mzee.
Mtaani kote kule kwa mzee Hasani, kwa mzee Yahya, kwa mzee Simba kule.
Mhm.
Kila kipita kule mimi anaambia tu habari zako za mtaani huko.
Habari gani tena mzee wangu?
Mwanangu kabisa inafikia hatua sasa wewe ya mapenzi kuzidi, ya mapenzi kukubeba mpaka unaamua na kubeba ndoo ya maji katika kichwani. Na naona kama vile manake nikikuona naona kama yani niko naambiwa nayaona live kwako kabisa.
Mm.
Mwanangu kabisa, tizama mwanangu. Kidunia kabisa hautendea haki. Kidunia tuko mimi na wewe, dunia hii tupo minyama, watu, nini na nini na kadhalika na majini. Hakunitendea haki mwanangu. Lakini kidini umepatia. Lakini na utizama mwanangu, sio mapenzi ya kukamata mpaka ujisahau ni nani. Mwanangu.
Mzee, unajua mzee wangu, kwanza kwa jinsi ninavyompenda yule mwanamke mimi, kwa jinsi ninavyompenda kabisa, isingekosa mimi kumsaidia ile ndoo ya maji. Sawa. Na hili unaniambia, nilijua tu litatokea. Nilijua tu, maana mtaani watu wengi wananifahamu mimi ni mtoto wa mzee fulani. Sawa. So nimejua tu hili jambo litatokea tu na wewe utanifikishia. Sasa na ndio maana kwanza sasa uliponiita kwanza nimecheka kwanza. Sasa maana nimehisi tu bila shaka mzee atakunambia ile masala tu. Ila njoo haya sasa.
Hapana.
Mhm.
Sio kusema tu ni hivyo.
Mm.
Tizama heshima yangu mtaani. Ndio maana nisema hivi, kidunia haujapatia, kidini ulipatia. Na Waswahili wakasema kila siku mzigo na abiria wake.
Sasa mzee wangu, kwani wewe unatizama dunia au unatizama dini?
Aha. Kwa kweli mwanangu, unanipa maneno mazuri sana.
Ndio.
Toka awali nilikwambia sintatizama maisha yao yako aje.
Naam.
Kitizama mimi heshima yangu na ujipitie heshima yako kwanza kidogo, mtoto wangu.
Mzee, kuja kwanza.
Pindapo utajipa heshima, kila mtu atakuheshimu.
Sawa mzee.
Ukijivua heshima, hakuna atakuheshimu mwanangu.
Sasa mzee, lakini kuna tofauti gani huko kumsaidia yule binti? Eh?
Mwanangu hujanielewa.
Ndio, nakupata.
Hujanielewa. Nilisema hivi, kidunia mimi ulinikosea heshima mwanangu.
Mhm. Mhm.
Kidini ulipatia mwanangu.
Sasa mzee,
Usinifanye nikabadilika, usinifanye nika change mind.
sawa, sikatai kweli, naweza nikawa nimekupotezea heshima, lakini sio kwamba nimekupotezea heshima kivile mzee wangu.
Si ndio mwanangu?
Sawa, yule kesho kesho kutwa anakuwa mke wangu. Sasa hiyo heshima itapotea wapi? Hata angekuwa yuko hapa nyumbani ningemsaidia kila kitu, maana ni sunna.
Ama kweli. Na.
Maana hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anasaidia wake zake.
Soma.
Kwa hiyo mimi sioni ajabu kumsaidia yule. Ajabu iko wapi?
Maana Waswahili walisema kwamba kipenda roho kula nyama mbichi.
Aha. Nzuri sana.
Kipenda roho kula nyama mbichi mwanangu.
Ula nyama mbichi kabisa.
Basi mimi sitakawia, bali leo na mkutano
Ah.
pale kwa wazee pale wakazi wa kina mzee Hassan pale kwa babake Karim pale na mzee Yahya pale na mzee Simba na mzee na ule mzee wa kule mzee Kigodoro.
Naam, naam. Yeah. Yeah. Mzee Kigodoro.
Sawa basi mimi naomba basi ruhusa basi.
Haina shida, haina shida mzee wangu, ila tu wewe si una wasiwasi, si una wasiwasi kabisa.
Na lakini linda heshima yako mwanangu.
Heshima lazima niilinde mzee.
Kipenda roho kula nyama mbichi.
Kabisa mzee wangu.
Kipenda roho kula nyama mbichi.
Ah, wewe acha tu. Yaani kama vile naiona ndoa yangu nini na itakuwa eh.
Lakini mwanangu usije ukaoa afu kesho baadaye kwa ni mama ngumi. Hapana.
Ah, mzee siwezi nikafanya hivyo.
Kama jinsi mama yako nilimpenda, nikamlea kama vile yai la dendo.
Aha.
Na wewe mtoto mshike kama vile maziwa.
Yeah. Basi sasa mimi nakuja kupiga correction.
Mwanangu. Naam.
Na mzee. Sawa sawa mzee wangu. Okay.
Lakini mzee, hivi hizi habari zenyewe siku zinakuwa mtaani, ushazisikia kweli wewe?
Kuna habari gani tena mke wangu?
Hivi mtoto wako yani anatuaibisha mji mzima, yani anatuaibisha kabisa. Huyu mtoto wako Yasmini wakubebesha ndoo kabisa, mtoto wa tajiri kama ule Juleji kabisa, wakumtusha barabara nzima ndoo ya maji.
Kwani jambo la ajabu sana mke wangu.
Yani hapa unasema
Hiyo ni mambo ya kawaida tu mke wangu.
hey.
Wale unajua kama ni wapenzi ni wapenda nao.
Kwa hiyo ndo amfanyishe kazi vile.
Hajamfanyia
Amtwishe kabisa, yaani ndoo ya maji, mtoto wa tajiri. Huko ni kuaibisha familia, yule mtoto hana adabu, yule mtoto hana adabu hata kidogo.
yale ni mapenzi. Yale ni mapenzi tu mke wangu. Anapaswa kumsaidia.
Kwa hiyo naona support hili jambo.
Haisio sasa kwa mimi usikusaidia.
Wewe ni mume wangu, lakini ule sio mume wake.
Wakati sasa wakati wa kwenda kuoga si nyoge ndoo ya maji kapeleka.
Wewe ni tofauti. Ule hajawa mume wake, ule hajawa mume wake.
Sio napoza maji uoge. Hii ndio wako katika njia ya kuwa mke na mume.
Ule ni
Lazima msaidie.
yaani mimi nimefikiri kama
Ni mahaba tu yamemuingia mpenzi, akabora msaidie mpenzi mwenzake.
weye, umezeeka lakini akili zako zingali timamu, lakini naona umezeeka mpaka na akili zikazeeka. Yaani kabisa unasupport mtoto mkosefu wa adabu.
Jambo la kawaida mke wangu, lisikushangazi wala sio aibu. Hayo katika mambo ya upendo, ndoa ni mambo ambayo yanafanyika tu sana.
Kusema kweli leo nakubali kama weye, yani umezeeka hadi na akili zimezeeka. Kwa kweli.
Ni mambo yapo. Wewe labda wewe ndio unajichanganya tu mke wangu, usijichanganye bwana.
Mtoto wako hana adabu, yani unasupport kabisa swala la hiki kitu cha ujinga kabisa.
Sasa si kati wa mapenzi wanapendana mke wangu. Kwani kuna ubaya gani?
Mapenzi ndio ya kumbebesha ndoo mtoto wa tajiri.
Sasa amependa mwenyewe.
Unajua hapo mtaani wote kila mtu anazungumzia hiyo habari, kila mtu.
Acha waseme sifati ya walimwengu, watu wanasema tu kila siku, kuongea watu wanaongea.
Kila mtu. Hey, hapana kweli. Yaani unakubali kabisa?
Sasa kwani wakituongelea tena mimi na wewe, kwani kuna tatizo gani? Si wanaongea tu. Mke wangu. Sikukwazi sana. Ache tu hivyo kisi alivyo.
Yaani huyo mtoto wako amenifika hapa. Yasmini amenifika hapa. Amenifika hapa kidogo nimtapike.
Mimi sinavyomuelewa mwanangu ni
Maana ni mkosefu wa adabu, ni mkosefu wa hapana kumtetea yule mtoto, hana adabu, hana adabu. Sema tu wewe, naona hizo akili zako zimeshahama kabisa. Kila kitu ni wewe Yasmini wako, sijui ushakuwa kipofu au macho yako hayaoni hizi siku.
Sikia nikwambie mke wangu. Asmini unavyomjua ni mtoto mtaratibu, ana nidhamu, ana adabu.
Hey, mtaratibu.
Sawa? Pengine labda ametaka kumsaidia yeye akawa amelazimisha ili kung'ang'ania.
Mpumbavu kama ule.
Kana bora mwachie. Ni katika mapenzi wanapendana. Kwani kuna tatizo hapo mke wangu?
Wale wanapendana?
Si mtu na mchumba wake mke wangu.
Wale ni wapenzi? Wale ni wapenzi. Tangu lini? Mimi si nishakwambia hili swala haliwezekani. Kwa nini unang'ang'ania?
Sasa wewe kwani unajua kama kuna barua imeingia hapa ya kuhusu uchumba nani kutaka posa?
Afu wewe unanisikiaga.
Mke wangu.
Yaani unanisikia kabisa, nishakwambia hilo swala haliwezekani humu ndani.
Hizo ni hasira zako tu.
Hilo swala haliwezekani ya Yasmini kuolewa na ule Juleji. Haliwezekani, haliwezekani. Labda sio mimi Hindu. Labda sio mimi, nakuhakikishia hicho kitu hakiwezekani.
Basi. Ni mapenzi tu, maana kuna wapenda nao.
Nenda huko, yani ushazeeka mpaka unazeeka na akili unashindwa hata kusikiliza vitu.
Hamna shida, hamna tatizo.
Mtoto wako mkosefu wa adabu. Nitamfunza adabu, wewe subiri, wewe acha tu. Tu mpaka namtwisha ndoo. Kwani anajiona kitu gani? Ana uzuri gani haswa kumzidi mtoto wangu? Ana uzuri gani?
Salamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Vipi?
Wema mzee wangu.
Salama kwema?
Alhamdulillah.
Kheri.
Heri alhamdulillah.
Uko salama?
Namshukuru Allah.
Mambo vipi sasa?
Alhamdulillah mzee wangu.
Kuna habari gani?
Na mimi nilikuwa nakuja kwako hivi. Huu mguu wangu huyu nilikuwa nakuja kwako ili nilikuwa naelekea msikitini.
Unakuja kwangu. Karibu, karibu twende.
Hapana, hata hapa hapa mzee wangu.
Ete, aha, niambie.
Naona hamna shaka. Nilikuwa nakuja kutoa taarifa. Kwa hizi siku mbili tatu tunakuja kutoa mahari.
Inshallah. Karibuni.
Naam.
Karibuni tafadhali, msijiogope.
Yaani hivi ndio nilikuwa nakuja kupatia hiyo taarifa nzuri. Naam.
Ni jambo la kheri. Karibuni kabisa, ni msihofu.
Naam mzee wangu.
Karibuni tena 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 sana.
Naam.
Mimi mtanikuta pale nyumbani kwangu na wasubiri siku hiyo.
Naam.
Mtakapojaliwa kuja kwa uwezo wa Allah.
Haya inshallah.
Biidhnillah radhiyallahu.
Naam.
Haya, mimi naenda masjidi.
Haya, na mimi naelekea masjidi huku.
Haya sawa. Tujalie tuonana inshallah.
Haya. Haya inshallah.
Haya.
Bwana, mimi nakushukuru kwanza kuniitika. Sawa. Yaani bila hata kupita huku na kule, nataka nikwambie chenye nimekuitia. Maana nimekutafuta na kuamini. Sawa. Sasa unakaona kale ka binti yangu Yasmin, ule mtoto wa mume wangu, si unamuona?
Kale kanaimba ovyo ovyo.
Kale kale, yani kananifika hapa. Unasikia? Sasa mimi nilikuwa nataka nifanye kazi yangu moja tu. Nitakupa hela zenye unataka zozote. Sawa? Yeye nataka ukachukue. Ukachukue utafute kama wengine wabandi wa garso hata wawili watatu, ukachukue ukabebe, kama mtakatupa mpoli mbali, kama mtabaka, kama mtaua, shauri yenu. Maana yake chenye mtakafanyisha ni mwe mtajua. Mimi kazi yangu itakuwa ni ya kutoa tu nyumbani.
Usijali, usijali, show ni yangu.
Maana kale katoto kananinyima raha.
Hii show ni yangu.
Yaani ukisikia kananinyima raha, kale katoto kananinyima raha kabisa. Sawa? Yaani Bahati za mtoto wangu zote naona anazitembelea tu. Yaani anataka kila kitu chenye kina cha mtoto wangu yachukue. Yaani furaha ya mtoto wangu yote achukue na mimi sikataki kabisa. Yaani kikubwa ni hicho chenye nataka ukachukue. Tena kanapenda kuja humu huyu mtoto hapa chini. Unaona? Pale ndo penye kana kujaga kila siku kanaimba imba ovyo. Yaani pale nataka pale pale. Kama ni kesho uniambie siku utakuwa tayari nikatumane mtoni kalete maji.
Usijali, usijali.
Ufuko naangizia huko huko. Lakini usikatupe hapa karibu. Kanaweza kurudi mara kale ni kajanja sana.
Haungeniita MK kama ningekuwa nashinda kazi zangu.
Sawa sawa sawa. Hapo ndo nafurahia, yani hapo ndo nasikia raha.
Yaani usiwe na wasi.
Maana kale ni wewe kukatupa siku moja kakarudi. Sasa nataka hiyo kazi nifanyie mumasa 48.
Acha kwambie kwanza,
Sitaki vitu vingi, saa 48.
hiyo kazi sihitaji hata wabandia wengine, nitaifanya mimi mwenyewe.
Kweli kabisa.
Mimi mwenyewe.
Yaani hapo unanifurahisha kabisa.
Lakini ujue sasa,
Kwani mimi nimekutafuta sina mzigo? Mimi mzigo wako, pesa yako iko tayari, hakuna chochote chenye tutakupa mimi na wewe. Yaani mimi nataka tu sawa, kazi yangu itakarimika.
nataka tu ujue ufahamu vizuri.
Kwanza naambia unataka avance au unataka ndazikupa ukimaliza kazi.
Ha? Nataka mzigo wangu for free. Usijali.
Sawa.
Hizo masaa 24 wewe ni pesa 12.
Aha, hapo sawa kabisa. Yaani kumbe maana yake nimekufuata sikupotea njia.
Mimi ndo naitwa MK.
Sawa.
Haujasikia hiyo jina kwanza?
Yaani mbele ya kukutafuta wewe nimeanza kwanza kuulizia habari zako. Sawa. Hapo sasa nashukuru. Yaani hapo kile kinabaki ni wewe kunambia tu kazi tayari. Unafanya aje?
Hamna kitu. Kwanza wewe leo leo mtume mtoni nikuonyeshe.
Inawezekana leo?
Fanya mtume kazi ndogo sana.
Ah, mbona ni kazi ndogo? Acha niende nyumbani sasa hivi na mtuma masanga. Au ni mtuma tu sasa hivi maana mimi anikera ule mtoto anikera.
Tuma. Tuma, tuma.
Ule mtoto anikera sana. Yaani sasa hivi bora hata sasa hivi maana naona nikikawiza kawiza kanaweza kana. Yaani kale katoto sijui kana uchawi, sijui kana vitu gani kanaweza kapotea ghafla. Acha nikamtuma.
Unaweza ukamtuma sasa hivi lakini ujue nimekwambia.
Mimi niko tayari.
Mzigo wangu on time.
Mimi niko tayari usijali. Mimi niko tayari kabisa. Sawa. Wewe usijali. Nakushukuru sana. Acha mimi niwahi. Naenda kumtuma.
Sijali.
Hakikisha usitaji jina langu ukiwa unamshika, sawa? Afu je, nimekupendea hata sura yako wewe mwenyewe huwezi hata kuitambua. Hicho ndio cha kwanza nimependa. Sasa hapo kazi yenyewe iko hapa. Na jina lako sitaji. Na ole wako na kuomba tafadhali beba mbali sana. Yaani ile pori ya mbali. Kama mtaua, kama mtakula nyama mbichi, kama mtafanya nini?
Wewe usijali, usijali mama.
Shauri yako. Sawa, mimi nawahi. Namtumana sasa hivi.
Katayarishe mzigo na mtume mtoni.
Hamna shida, hamna shida. Ai.